Ya maisha yetu. Yesu alitumika kama sababu ya kumfahamu na kumtambua Mungu wetu aliye hai. Ukimtazama Yesu unamwona Mungu alivyo. Ukimtazama yeye unamwona Mungu alivyo katikati ya maisha ya kwako na maisha yangu pia. Lakini ukiacha kumtazama Kristo, umeacha kumwona Mungu, umeacha kuona zile baraka zake na umeacha kuona uwezo wake na nguvu zake. Utaanza kujitegemea, utaanza kuona kwamba wewe unaweza, utaanza kuona kwamba wewe una nguvu, utaanza kuona kwamba wewe una kila kitu. Badala yake Kristo anatumika kama sababu sisi ya kumwona Mungu kuwa sababu katika maisha yetu. Jioni ya leo tunapojiandaa kumpokea Kristo kama Mwokozi wetu, tutambue kwamba kumtazama Kristo ni kumtazama Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Ukishamwona Kristo kwamba ni kila kitu, ni source, ni chanzo katika maisha yetu, ndipo utakapoona mwanzo wa kupokea, mwanzo wa kuona baraka nyingi katika maisha yako. Lakini utakapoacha kumuona yeye, utakapoacha kumtizama yeye, utaanza kujiona wewe badala ya kumuona Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuona mali zako ni bora kuliko Mungu mwenyewe. Utaanza kuona uwezo wako ni bora kushinda Mungu mwenyewe. Utaanza kuona hata vile ulivyo navyo kwamba ni bora kushinda Kristo. Kwa tunapojiandaa kumpokea Kristo kama Mwokozi wetu katika maisha, tuone kwamba yeye ni sababu ya sisi kutusogeza kwa Mungu. Ni sababu ya yeye kutusogeza sisi kufikia baraka zile ambazo tunatamani kuzipata. Lakini neno ni nguvu ya Mungu ya kuumba. Mungu huumba kwa neno. Alitamka hapo mwanzo pawe na nuru, ikawa nuru. Hapo mwanzo pakawa na akatamka kwamba pawepo na mito na bahari, yakawa. Katika Zaburi ile ya 33 mstari wa 6, Zaburi ile ya 33 mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema.